Kilimo cha maua sasa kimekuwa ni kilimo cha kuenziwa na wakulima wa eneo la kati ya Kenya kutokana na faida ambayo wanaopata kutoka kwa mauzo ya zao lao. Baadhi ya wakulima ambao wamekuwa wakishughulika na kilimo cha mboga sasa wamekiacha na kuingilia ukuzaji wa maua na kusema ni biashara nzuri. Mwanahabari mwenzangu Carol Nderi anaarifu zaidi.
Ukuzaji wa maua ni kitega uchumi kinachoendelea kupata umaarufu katika eneo la kati katika kaunti ya Nyeri. Wenyeji wanaonekana kukikumbatia kilimo hiki cha maua kinachowapa mapeni tosha ya kujikimu na kukidhi mahitaji yao. Hapa ni katika eneo la Sagana ambapo maua ya aina nyingi yanaendelea kushamiri. Simon Ngatia amekuwa akikuza maua kwa miaka 7 na anasema kwamba kilimo hiki kimemletea yeye na jamii yake afueni, kwani wanaweza kujilisha na kujivisha kupitia hela wanazopata kutoka maua.
Kusema ukweli, nimekuwa kwa horticulture kwa miaka kama 7, lakini hakuna ukulima naweza linganisha na ya maua. Nilikuwa nalima mbeleni mboga, cabbage nini, lakini maua iko mbele. Tuseme wengi wamechukulia hii kama kazi na yenyewe imedhihirisha, kwa sababu hata wenzangu wengi wenye wamefanya mambo mengi, hata watoto wetu wanasoma juu ya hii ukulima ya maua. Kwa hivyo ni kazi yenye inatusaidia sana.
Ikifika mwisho.
Sawia na Lydia Moreithi ambaye alijitosa kwenye kilimo hiki na amekuwa akikiendeleza kwa miaka 17 sasa.
Nilianza kulima maua 2000 na mpaka wa sasa nalima maua. Isipokuwa tuko na mashida katikati ya ukulima wetu, tuko na mashida kadhaa wa kadhaa. Tungetaka the new technologies ziwe zimeprovidiwa kwa wakulima, especially greenhouses ziongezeke. Unajua hiyo ni shida na kwa wakulima, lakini tukisaidiwa tunaweza fanya vizuri na maua iwe mingi.
Je, soko nalo likoje? Kwa mujibu wa Mary Maina wa kampuni ya Wilma Flowers, wao wakati mwingine huyanunua maua hayo na kuyauza ng'ambo.
Kazi ya maua inaendelea vizuri kulingana na maua yenye tunapanda ni Ame na Arabicum, na inapeanga wakulima mapato mazuri kila mwaka, na najua wanapata maua mapato mazuri kilinganisha na mimea ingine yenye wanapanda, especially vegetables.
Kuanzia hatua ya kwanza kupanda mbegu hadi miche kukua, kuinyunyuzia maji hadi kutimiza viwango vya hali ya juu. Mambo haya yote yanahitaji umakinifu wa hali ya juu, na kwa mwanga huu changamoto nazo hazikosi.
Kama hakuna maji ya kutosha, unapata mkulima akipanda inakosa kumea. Sasa tungepata maji kiasi yenye inaweza fanya mkulima apate mapato mazuri, tungefurahia. Haya, apart from maji, tuko na challenge ya mbegu. Saa zingine tunakosa mbegu, lakini mkulima akipata mbegu zake, nini maua yake anaweza kujitengenezea mbegu zake.
Mabadiliko ya bei ya kiholela ni jambo linalomhangaisha mkulima wa maua, na wanaomba iwapo serikali inaweza kuingilia kati na kusaidia kuwepo kwa soko la moja kwa moja, zaidi kubuniwa kwa teknolojia za kisasa zitakazoboresha mavuno. Carol Nderi, KTN, Sagana.